Imeongeza tu furaha niliyokuwa nayo kabla ya mchezo. Na mara nyingi wanahabari wa Tanzania mmekuwa mwaminiamini kile ninachokizungumza, na pengine wengine wakadhani kwamba ni porojo tu za Masau tumezizoea. Lakini nikawatahadharisha kwamba hayo yaliyopita ya kale hayanuki. Mwaka huu tumekuja kivingine, na nikathibitisha na kuhakiki kabisa kwamba njoni uwanja wa Uhuru kesho, kwa maana ya leo, mthibitishe mambo kadhaa. La kwanza nikasema mthibitishe kwamba Tanzania tuna vijana wenye uwezo mkubwa kabisa wa kucheza mpira tofauti na watu wanavyofikiria. Ruvu Shooting ni Watanzania watupu, hakuna mtu kutoka nje ya Tanzania hata huyu. Lakini tumecheza na timu Yanga imesajili wachezaji 10 wa kigeni, 10 wa kigeni. Lakini angalia humu leo ilikuwa ni hatari, watu ulimi unatoka, mtu anaomba pengine asaidiwe uwanjani kwa kazi ya vijana wa Kitanzania.
Bwana Masau, tangu naifahamu Ruvu Shooting sijawahi kuona ikiwa na matokeo mazuri kwa maana kupata point tatu dhidi ya timu ya Yanga. Kwa mara ya kwanza leo iko imeonyesha hivyo. Kwa upande wenu viongozi, mlifanya nini mpaka kuweza kupata matokeo mazuri?
Tulichozungumza, tuliketi tukatazama tatizo liko wapi. Hata kipindi cha nyuma kama ulifuatilia hata mechi ya msimu uliopita ya mzunguko wa pili, wakati Yanga natufunga hapa 3-2, tuliwazidi sana kwa kila kitu. Walikuja kufunga goli la tatu na la ushindi dakika za majeruhi. Na kama unakumbuka goli hilo lilifungwa na Makambo, akakimbia mpaka akavua jezi kwa furaha. Watu wakashangaa, akapewa zawadi yake ya kadi ya njano. Sasa tukatazama tatizo liko wapi? Tuna uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira. Shida ni nini? Tukakaa tukarekebisha. Kwanza, usajili tulioufanya ni mkubwa sana. Tumesajili wachezaji 10 wapya ambao hatukuwa nao msimu uliopita, na ni wachezaji vijana tu wa Kitanzania ambao hawana majina, lakini wanao uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira. Tukaangalia pale kwenye benchi la ufundi kuna shida gani? Tukarekebisha benchi la ufundi. Tukamleta mwalimu Salum Mayanga, Tanzania mnamjua, ni kocha ambaye aliwahi kufundisha mpaka timu ya taifa kwa mafanikio. Ni mwalimu ambaye ana akili sana ya kusoma timu ikoje na afanye nini katika kuhakikisha kwamba timu yake inapata matokeo. Na kama Yanga wangekuwa wang'amuzi, kwa sababu mimi nilikuwa nasema tu kwamba ni nini tunakwenda kukifanya, mwalimu anafanya nini, anawatazamaje Yanga na walinganishaje na vijana tulionao, na nini sasa vijana hawa wanakwenda kufanya. Angekuwa na akili ya kutambua na kung'amua mapema za hela, labda angetumia haya niliyokuwa nazungumza kukiweka kikosi chake vizuri, lakini hakufanya hivyo na pengine uwezo wake ukafikia hapo. Lakini pia vijana wetu wanacheza kwa moyo, kwa morali, kwa maana kwamba wanapata stahiki zao kwa wakati. Unajua mchezaji anaweza akawa anacheza huku anafikiria, jamani, sina hela, mshahara bado, sijui huko watoto wataishije. Kule hawana shida. Vijana wako kambini tangu mwezi wa 7. Hakuna anayekwenda nyumbani, anayetoka kufanyaje. Tangu tarehe 1 ya mwezi wa 7 tuko kambini. Hawatoki, hawafanyi nini, sijui atokee nyumbani, atokee wapi. Wanatokea pale pale kambini. Kwa hiyo mazoezi yanayofanyika ni ya hali ya juu, asubuhi, mchana, jioni, jioni, mchana, asubuhi. Kwa hiyo vijana wameimarika na wako sawa sawa. Kwa hiyo sisi pale kwa kweli idara zote zimekamilika. Na msimu huu tumesema kama sheria 17 zitafanyiwa kazi. Ninyi ni wanahabari, mmeona goli lililofungwa hapo la pili likadaiwa kwamba ni mpira wa kuotea. Hebu mjaribu kuliona, kulifuatilia na mtusaidie kuwaeleza umma wa Watanzania kwamba kweli hii ilikuwa ni offside au ni mapungufu ya maamuzi. Alafu turejee kauli ya mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, mzee wangu Chama, aliyoizungumza wakati anazindua mafunzo ya waamuzi hawa. Alisema mwamuzi atakaye wanyima timu yoyote goli la wazi, huyo akavue samaki. Na mwamuzi ambaye atatoa goli ambalo silo kwa timu yoyote, halikadhalika mambo yawe hivyo hivyo. Sasa tunaomba kama mtakapochungua hili goli mkaona ni goli halali na mwamuzi alifanya hivyo kwa matakwa yake ama vinginevyo, basi kauli ya Chama ianze kufanya kazi hapa, Ili iwe funzo kwa waamuzi wengine waje wachezeshe kwa haki. Kama hajui kuzitafsiri sheria, basi ajiondoe mapema ili tuwe na waamuzi ambao watatenda haki. Na kama hayo yatafanyika, niwaambie, kama hayo yatafanyika kwa namna tulivyojipanga mwaka huu, Ruvu Shooting ni bingwa.
Kwa ufupi sorry.
Masau, ni mchezo wa kwanza unapata matokeo na bado ligi ni ndefu sana. Utarejea kwenye kauli yako ile ya binadamu kung'ata mbwa?
Nyota njema huonekana asubuhi. Umeelewa eh? Siku zote hizi timu zetu huwa wanaziona hazina uwezo. Yaani unaposema Ruvu Shooting anakwenda kupambana na Yanga akapata matokeo chanya, watu wanakucheka, wanakushangaa. Asubuhi nilikuwa nasikiliza redio moja inafanya uchambuzi, Ruvu Shooting wakatupa 40%, wenzetu hawa wakawapa 60%. Mimi nikasema ningekuwa na uwezo niko pale ningewaambia jamani, mbona mnakosea hivi? Mbona mnaikosea adabu Ruvu Shooting? Sisi tulivyojipanga kwa sasa ungetupa hata 70% na wale ukawapa 30%, kwa sababu uwezo wetu ni mkubwa kuliko mnavyofikiria msimu huu.
Sawa, msimu uliopita mlikuwa na Square. Msimu huu mna kauli gani?
Ya, tulisema msimu uliopita tulikuwa na Papasa Squared ambayo ilikuwa inapewa ubora na Noto. Sasa msimu huu haikufanya kazi kikamilifu. Sasa tukasema tunakwenda nayo. Tupapase Squared iache alama kwenye vichwa vya Watanzania, iache alama kwenye bongo za Watanzania. Wewe hapo ukija kuzeeka una wajukuu na vitukuu wanakubeba kukupeleka juani kuota jua la vitamini, basi simulizi la kwanza liwe kulikuwa na Ruvu Shooting. Wanapapasa Squared na Noto ikiweka ubora katika hilo. Walikuwa wanapapasa kweli na walikuwa watanii.
Masau, usajili wenu umegharimu kiasi gani msimu?
Sisi usajili wetu si wa bei kubwa. Si wa bei kubwa kwa wachezaji hao tuliowasajili 10, tulikuwa na wastani wa signing fee ya milioni 4. Ni Watanzania tu ambao hawana gharama. Sasa hao waliosajili mabilioni, hebu ngoja wapambane na hawa wa milioni 40, alafu uone ni kitu gani ambacho kiko hapa katikati. Na pengine hili litakuwa funzo kwamba tusiwe tuna kasumba. Unajua hizi timu wakati fulani ni kasumba tu, kwamba tukisajili wachezaji wa nje hata waangalii hawa wachezaji wana uwezo kweli, au tu basi utoe wachezaji Amerika huko ulete hapa, Watanzania wajue tu kuna wachezaji wametoka Amerika, basi washtuke kwamba timu imesajili vizuri, wanajua mpira. Sasa waone Watanzania namna ambavyo wanajua kucheza mpira. Na light, mimi niwaambie kitu, kama hayo mabilioni wanayoyatumia wangekuwa wanawekeza kwa Watanzania vijana wetu hapa, wanawalipa pesa nzuri kama wanavyowalipa hao, wanawaweka katika mazingira mazuri, tungekuwa na timu nzuri sana zenye kubeba Watanzania peke yao, wanao uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira.
Kwa makadirio tu, mchezaji aliyesajiliwa kwa gharama ya juu zaidi kwenye kikosi chenu ni shilingi ngapi?
Sasa hilo nadhani nipe muda. Nipe muda. Leo tuna furaha. Tuna furaha ya kupapasa na mpapaso huu si wa kawaida. Kwa hiyo mimi nadhani hilo njoo Mabatini na wakaribisha. Tuna Ruvu Day siku ya tarehe 5. Kuna mambo mazuri yameandaliwa, ninawaalika wanahabari, njoni kwenye Ruvu Day. Kuna mambo mengi tutayafanya, tutakula, tutakunywa, tutajadili, tutazungumza pamoja. Mtaona kasi ya ujenzi wa uwanja wetu inavyokwenda, kwa sababu uwanja wetu ni moja ya viwanja ambavyo vimefungiwa kwamba visitumike katika ligi ya msimu huu. Lakini sisi tunasema mpaka tarehe 25 ndo mechi yetu ya kwanza ya kucheza nyumbani. Tarehe 25 ya mwezi wa 9 inafika, uwanja umeisha. Tunajenga usiku na mchana. Wapo mainjinia 27, injinia sio mafundi, injinia. Nadhani ninaposema injinia mnanielewa. Wapo mainjinia 27 wataalamu, achilia mafundi, achilia vibarua, na hiyo kazi inafanyika usiku na mchana. Hatutaki wapenzi wetu wa Ruvu Shooting wapate shida, sijui waende wapi kuangalia mpira. Wataangalia pale pale. Uwanja ule unajengwa kwa kasi sana na utamalizika ndani ya muda. Mchezo wetu wa kwanza wa nyumbani tucheze pale nyumbani. Kwa hiyo niwaalike wanahabari, tarehe 5 ya mwezi wa 9, karibuni pale Mabatini, tuna siku ya Ruvu. Tujumuike pamoja, tuchange pamoja, tuzungumze mengi kuhusu Ruvu Shooting na mkakati walionao katika kuelekea kuchukua ubingwa wa mwaka huu.
Masau, tumalizie na kuelekea msimu huu mwaka 2019 na 20, unadhani Ruvu Shooting ina tofauti gani na timu nyingine ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara na mashindano mengine?
Masau, wewe una
Siwezi kusema ina utofauti gani kwa sababu ndo ligi imeanza. Tutakapokuwa tunawaona Tunapambana nao, basi hapo ndo tutajua utofauti, kama hivi tulivyoona hapa utofauti wetu na Yanga. Nadhani kila mmoja ameuona kwamba sisi Ruvu tukoje na Yanga wakoje, nani wanajua mpira, nani pengine wawafuate wengine kujifunza mpira kwao. Hilo tutakuwa tunalijua pale tutakapokuwa tunakutana na kila timu kwa namna ambavyo wamejipanga.
Na neno la mwisho kuambia vilabu vingine vyote kuelekea msimu huu hapa.
Masau.
Mimi niwaeleze tu kwamba ligi hii kwanza ni ngumu. Wajue kuna timu 4 zinashuka moja kwa moja, timu 2 zinaingia kwenye playoff. Kwa hiyo timu 6 ziko kwenye hali ngumu, timu 6 ziko kwenye hali ngumu. Kwa hiyo tupambane, tuoneshe uwezo wa kucheza mpira. Ligi iwe na ushindani, na ligi itakuwa na ushindani kama kutakuwepo na haki hapa. Haki nikimaanisha kwamba zile sheria 17 za mpira zikitafsiriwa vizuri. Ninashukuru mwenzangu yule kocha wa Coastal Union alishukuru, alikuwa huko ugenini katandikwa, lakini alishukuru kwamba maamuzi yalikuwa sawasawa. Ndicho hicho tunahitaji kifanyike. Si kama mwamuzi anakuja na mapenzi na timu fulani anafanya kinyume na sheria zinavyomtaka afanye, alafu anawakosesha ushindi wale waliostahili ushindi na kuwapa wale ambao hawakustahili, watakuwa wanaharibu ligi. Na ndio sababu nikasema goli hili hapa lichunguzwe na hatua za haraka zichukuliwe kama itabainika kwamba lilikuwa goli halali na huyu kafanya hivyo kwa namna anavyojua yeye.
Big time.
Masau, kwa kumalizia tu swala la kizushi. Una jumla ya simu ngapi unazotumia na kwa nini nyingi?
Bwana, nilikuwa na simu kadhaa hapa, nina 5, lakini karibuni hapa nimeporwa simu 5. Nadhani nilitaarifu na watu walipata taarifa hizo. Kwa hiyo niko katika mchakato wa kuongeza simu ili zifikie idadi ile kutokana na laini ambazo namiliki ili nisikosekane hewani. Kwa sasa hivi watu hawanipati wengi kwenye magrupu ya WhatsApp, sipatikani kwa sababu simu nilionayo ninayoitumia kwenye magrupu ya WhatsApp haina uwezo sana. Katika magrupu 287 niliyokuwa nayo nimebakisha magrupu 5 tu. Kwa sababu nikiweka humu magrupu yale 287 simu hii inazima. Kwa hiyo nimeagiza kuna simu zitaingia hivi karibuni kwa ajili ya kukamilisha hayo maswala na simu zile ziweze kuwepo.
Ambazo zinakuwa ngapi? Utakuwa na jumla ya simu ngapi?
Sasa ongeza hapo simu 3 zinakuja, ziko 5 hapa, kwa hiyo zitakuwa 8, nadhani zitakuwa zimetosha hizo.
Umeagiza wapi?
Wewe wala usiwe na haraka.
Ni shule gani unataka kumpeleka mwanao baada ya kuhitimu elimu ya msingi ama shule ya kumhamishia? Bas, Kaka Ben Best Choice Center Group tuna fomu za shule mbalimbali za sekondari, iwe bweni au kutwa, jinsia moja au mchanganyiko. Fomu za kujiunga tumekusogezea, ama piga simu namba 0752 46 25 45 na ifanye kuwa yako. Nyote mnakaribishwa.